Ni juu tu bazazi na wenyewe sio nazaliwa abata kushirikisha, banakupachika tu jini pa. Kama ni ba Pentecoste, banakuwa na kunyangula mukanisa, unakia jikutana na kwa mwimbaji kwaya. Nilikia kuona Waislamu ni dini mweko butamu sana. Mimi na nani nashuka mu taxi. Kushuka tu hivi naambia taximene shukrani ya salamu alaikum. Nilikuwa kulipa $20, ananiambia tuzigabulane. Lipa this. Naangalia nasema mbona siyabionaka hivi? Piko mengine ukikosa tu hata $1 mwezi wa faranga mutakungutana. Piko mwingine akifanya mafungo yake ya siku mbili siku tatu, saa yake ya kukula kisha solete borofa ni kukulia kwanza muchumba. Ndani mule ndani. Lakini akia kuona benzetu banduku. Banafanya mwezi mzima mafungo, si ndio banafanyaka? Lakini ile saa ya kukula futari ile magharibi, nako mupita njia, nako wa wapi, nako nani? Bataita baende kushoto, kuume huku nani? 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 Fo bachangie na watu yote. Aba batu biko na upendo sana. Aba mizima Waislamu biko na upendo sana. Sana. Njoo batu yani nilishikutana utoke wapi uende nchi fulani upande ndege kufika kule huko tu Muislamu banduku. Batakupokea. Abana bula sema huyo ni Munyindu, une Mufulero, une Mubembe, une Muzibaziba, une Muganda, une Munyankole, usiyo ni Musukuma, usiyo na abana vile. Banashikutana bote banasali kwa lugha hii moja Kiarabu. Alhamdulillah Rabbi aramini, haraimani rahimu, maliki yaumidi. Unaona? Anacho nashikutana ibatu wenye biko na upendo. Abana ile kusemana semana ya hivi Batajikazi kwa harusi ya mwingine, ona Yesu ataleta mabito na wanafurahia wanaposa. Lakini piko wa wengine hao. Ona Samueli vala kanzu ya mariage. Kanzu ya harusi yenyewe ona bumigulu jinsi buko. Bumigulu haonekani. Lakini Waislamu haiko hivyo. Watakusapoti. Ya na watu tu Mungu akona wabariki sana. Biko na upendo ya kipekee. Mimi niliwahi kwenda Tanzania. Tanzania hapo. Afu nashuka kwenye treni tu. Asalamu alaikum. Ona jinsi nilipokelewa. Ona mama mwenyewe amenipokea. Huyo mama anamwambia bado mimi sijawa Muislamu. Ananiambia kuna tatizo huko, kiumbe kama sisi. Wewe ni mwanadamu kama sisi. Mama ananipokea na salama. Mama ananipokea. Sio kusema sima upendo wako tu kwa Waislamu, hapana. Kwa mataifa yote. Hawa watu hawa wako vizuri sana Waislamu. Tuko tunajifunza kwao. Kuna wengine tu ndio wako wanataka kuharibu Uislamu. Unakutana mtu ni musharati wale ya juu, mtu ni mrozi wale ya juu, mtu ni gaidi wale ya juu, anafanya matendo mabaya kisa anajivika nani ya Kiislamu. Wao ndio niko nashambulia wale wa kujivika hivyo wa kujifanya ni Waislamu. Wale ndio mimi wa Moize Chombo, mimi Moize Chombo. Wao ndio niko nashambulia na tutapambana kabisa. Na kulapia wallahi billahi. Wallahi billahi mtume wa Rasulullah wa atakafulullahi wallahi nakwambia. Hao watu wa hivyo tutapambana lazima. Waislamu chapeau. Chapeau. Manake mko na upendo. Mkiona mtu ananeza umri ya kuoa hana chochote, mnajitahidi mpaka naoa. Mnajitahidi. Mnaweza mkanunulia mtu gari, mnaweza mkanunulia mtu nyumba, mnaweza oh, Waislamu. Mlikuwaga wapi? Mlikuwaga wapi? Piko watu wako wanatafuta jinsi wataingia Muislamu wanakosa waanzie wapi. Zaidi hizi manchi za kigeni, nchi za wazungu, mashehe, Waimamu, mashehe, mfunguleni, funguleni misikitini. Watoto huko wanazaliwa wanapotea, wanapotea maadili, hawajui chochote. Misikiti iko midogo, mfungue misikiti. Mwende mnatembea hata mu manyumba, mfundishe watu dini. Mfundishe watu neno la Mungu wazee. Itakasaidia taifa la kesho, kizazi itapona. Msikae kimya, msibaki kimya. Na mfataka nani She Mazingi wa Tanzania. Na wafata wengi tu wa Buyenzi, wa Tanzania, wa Kenya, na wote tunawafuatilia. Mnatuburudisha, mnatupa tumaini. Kwa nini kizazi chetu kipotee? Fungueni mamisikiti jamani. Hizi nchi za kigenini watu wana shida na nyinyi, watu wana shida ya neno la Mungu jamani.